Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh khatamal anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tumekutana tena kwa mara nyingine kukumbushana mambo mbalimbali yanayoihusu dini yetu. Na leo ningependa niwakumbushe haswa haswa vijana kuhusiana na mambo manne muhimu ya kuzingatia katika kuchagua mke au mume. Ina maana mambo muhimu ya kuzingatia katika kuchagua mchumba. Wanasema wakubwa wetu kwamba kosea mambo yote, lakini usikosee kwenye uchaguzi wa mke au mume. Kwa sababu unapokosea kwenye uchaguzi wa mke au mume, maanake umeyakosea maisha yako. Sababu kila mmoja wetu anapooa au anapoolewa hategemei kwamba eti nimeoa alafu yani kama vile nafanya kama sahara fulani hivi. Anategemea kwamba anaoa for good. Ina maana kwamba ni mke wa maisha yake ama ni mume wa maisha yake. Na hakuna mtu ambaye anakuwa ame-aim kuoa ili baada ya siku mbili tatu akishindwa yani amuache huyo mwanamke. Hii inatupa picha kwamba tunapaswa kuwa makini sana katika kuchagua nani atakuwa mkeo ama nani atakuwa mumeo. Sasa uchumba ambao tunauzungumzia hapa hasa ni nini? Katika mafundisho ya Uislamu tunaambiwa uchumba ni kudhihirisha dhamira ya kutaka kumuoa mwanamke fulani na kumtaarifu walii wake juu ya hilo. Ina maana ili mtu uwe na haki ya kumuita mchumba wako, maana yake huwe hii dhamira ya kutaka kumuoa huyu binti walii wake anaifahamu. Lakini kama ikiwa dhamira hii mnaijua nyinyi wawili, anayetaka kuolewa na anayetaka kuoa, na walii hajui, huu katika sheria ya Kiislamu hauitwi ni uchumba. Huo utakuwa ni urafiki tu wa kike na kiume ambao sheria ya Kiislamu imekataza urafiki wa namna kama hiyo. Sasa katika kuliendea jambo hili muhimu la kuchagua mke au mume, Uislamu umetuelekeza sote kwa pamoja, wanawake na wanaume, mambo gani tunapaswa kuyazingatia katika kuchagua huyu mke au mume. Na mambo haya ya kuyazingatia yako manne. Jambo la kwanza, dini. Jambo la pili, tabia. Jambo la tatu, umaharimu. Na jambo la nne ni sifa nyinginezo. Ina maana kwamba awe mwanamke au mwanamume, maybe binti amejiwa na kijana anataka kumuoa. Kabla binti huyu hajamwambia kijana huyu yes au no, anapaswa kuzingatia vigezo hivi vikuu vinne. Lakini kijana wa kiume vile vile, kabla hajamwambia binti nataka nikuoe, basi anapaswa kuwa amezingatia vigezo hivi vinne. Ameitazama dini yake, ameitazama tabia yake, ameitazama kama ni maharimu wake ama si maharimu wake, na ametazama sifa nyingine yoyote ya ziada ambayo yeye kama mwanamume au mwanamke anapenda awe nayo mke au mume wake. Kwa hiyo tuanze na sifa ya kwanza, dini. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Mwanamke huolewa kwa mambo manne: kwa mali yake, kwa hadhi yake, kwa uzuri wake na kwa dini yake. Basi oa aliyeshika dini, vinginevyo mikono yako itachafuka. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia wanamume hapa, tunkahul mar'a bi arba'in, anaolewa mwanamke kwa mambo manne: limaliha, kwa mali yake, walihasabiha, na kwa hadhi yake, walijamaliha, na kwa uzuri wake, walidiniha, na kwa dini yake. Lakini mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa msisitizo, fadhfar bidhati din tarbati yadaka, mchague aliyeshika dini, vinginevyo mikono yako itachafuka. Nini maana ya mikono kuchafuka? Maanake utakuwa umeshika mahala ambapo sipo, yaani mikono yako imeshika pasipokuwa penyewe. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia wazazi, atakapokujieni mtu kwa posa na mkaridhika na dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Msipofanya hivyo itakuwa ni fitna. Kwa hiyo hapa upande mmoja wameambiwa wanaume, msisitizo umetolewa kwenye dini. Upande wa pili umeambiwa wazazi wanapotaka kuwaozesha mabinti zao, msisitizo pia wako katika dini na tabia. Ina maana jambo la kwanza la msingi, wewe kijana wa Kiislamu ama wewe binti wa Kiislamu, anapokujia mtu unataka kukuoa au kijana anapokujia unapotaka kuoa binti, basi kwanza kabisa itazame dini ya yule unayekusudia kumuoa au unayekusudia kuolewa naye, kwa sababu mwenye dini, dini yake itamzuia katika mambo mengi sana na itamfanya aishi kwa kufata misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameielekeza na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisisitiza. Lakini baada ya kutazama dini, jambo la pili la msingi la kutazama ni tabia njema. Na hili tunalipata pale pale kwenye hadithi ambayo tumetangulia kuisoma hapo nyuma, kwamba umeshatazama mtu huyu ana dini, lakini je, ni zipi tabia zake? Swahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaka ushauri kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya nani amuozeshe binti yake baada ya kujiwa na posa tatu kwa wakati mmoja. Ya kabla hajajibu ya kwanza imeingia ya pili, kabla ya kujibu ya pili imeingia ya tatu. Kwa huyu mzazi akawa sasa anajiuliza nani katika hawa watatu ampe binti yake. Kilichotokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia kwamba muozeshe fulani au fulani au fulani, wa kwanza au wa pili au wa tatu, bali baada ya huyu swahaba kumtajia wale maswahaba wale watu watatu ambao alikuwa wamemposa binti yake, yeye alimueleza hawa watu kwa kuangalia tabia zao. Akamwambia, ama fulani huyu ni bakhili, na ama fulani huwa anapiga wanawake, na ama fulani ni mkarimu, ama sijaona baya katika akhlaki zake. Kwa maana yake ni kwamba pamoja na kwamba hawa wote ni wema, hawa wote ni wacha Mungu, hawa wote wana dini, lakini Mtume alimpa ushauri, japo hakumwambia direct, lakini alimpa ushauri indirect kwa kumweleza tabia za hawa watu watatu. Mmoja bahili, ina maana ukiamua kumpa binti yako akinyimwa chakula au akilazwa njaa usishangae. Huyu mwingine anapiga. Kwa hiyo ukimpa binti yako akimfanya punching bag usishangae. Na huyu mwingine ni mkarimu na ni mwema katika akhlaki zake. Kwa maana yake ni kwamba pamoja na kuangalia dini ya muoaji, ni vizuri sana kuangalia tabia ya muoaji. Lakini hata kwa wanaume wanapotaka kuoa binti, Pamoja na kuangalia dini ya yule binti, ni muhimu sana kuangalia tabia ya huyo binti unayekusudia kumuoa. Akiwa na dini lakini tabia yake ni mbaya, huyu hafai kuwa mume au mke. Na wako watu wengi tu wako vizuri sana katika dini, swala tano, yani akizungumza kuhusu dini utapenda, lakini kwenye ahlaki wana mtihani. Unakuta mtu ana dini vizuri tu lakini ni mzinifu. Ukamkuta mtu ana dini vizuri tu lakini bakhili kama yeye hakuna. Unamkuta mtu ana dini vizuri tu lakini kosa dogo umeshakula ngumi. Kwa hiyo ni vyema pamoja na kuangalia dini ya muoaji ama muolewaji, ni vyema pia kutazama tabia ya huyu muoaji ama muolewaji. Lakini jambo la tatu la msingi la kulizingatia ni umaharimu. Maharimu maana yake ni nini? Maharimu ni mtu ambaye kisheria huruhusiwi kumuoa au kuolewa naye. Kwa ni yule mtu ambaye kisheria hawa watu hawaruhusiwi kuoana. Sasa hawa maharimu hawa watu ambao kisheria hawaruhusiwi kuoana, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja kwa uwazi kabisa ndani ya Qur'ani katika sura ya 4 aya ya 23. Na waomba watazamaji na wasikilizaji wangu, nendeni katika Qur'ani na wapeni homework hiyo. Katika surati Nisa aya ya 23 Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaorodhesha pale kwa uwazi kabisa watu ambao kisheria huruhusiwi kuwaoa au huruhusiwi kuolewa nao. Lakini huu umaharimu ambao aya hiyo imeufafanua upo katika namna nne. Umaharimu huu upo kwa ukaribu wa nasaba. Kwa hiyo wako watu ambao hamruhusiwi kuoana kwa sababu ya ukaribu wenu wa nasaba. Lakini wa pili ni kuoleana, ukwe. Kuna watu hawaruhusiwi kuoana kwa sababu ya kuoleana. Lakini tatu, kunyonya pamoja. Kuna watu hawaruhusiwi kuoana kwa sababu ya swala la kunyonya pamoja. Lakini na nne, kuna sababu nyingine zinazojitokeza. Kwa mfano, mtu aliye katika eda ya mwanamume mwingine huruhusiwi kumuoa. Hii ni sababu inayojitokeza ambayo eda ikiisha unaweza ukamuoa. Au mwanamke aliye katika eda ya kufiwa na mume, eda ikiisha unaweza kumuoa. Ziko sababu nyingi, ukienda katika Qur'ani utaziona kwa uwazi kabisa zitakazoweza kukusaidia kupata picha halisi ya kuwajua maharimu wako ni kina nani. Lakini nne ni sifa nyinginezo. Hapa kwenye sifa nyinginezo ni uwanja wa kujidai, kwamba umeshaangalia dini, umeshaangalia tabia, umeshaangalia umaharimu, kwamba huyo mtu ambaye wewe umekusudia kumuoa au kuolewa naye si maharimu wako. Kuna sifa ya ziada ambayo hapa ni mapenzi ya mtu yeye mwenyewe, ni mapenzi ya muoaji na mapenzi ya muolewaji. Yuko mtu ana vigezo vyake anavyotaka kwa mwanamke, na yuko mwanamke vile vile ana vigezo vyake anavyovitaka kwa mwanamume. Hili sheria halijalikataza. Hapa kuna wanaoangalia uzuri, kuna wanaoangalia kabila, kuna wanaoangalia nasaba ama ukoo, kuna wanaoangalia mali, kuna wanaoangalia elimu, kuna wanaoangalia kizazi na mambo mengine mengi, kila mmoja kwa matakwa ya nafsi yake. Kwa hiyo huu hapa sasa ni uwanja wa kuogelea, kila mmoja anaogelea kwa kiasi anachoweza yeye mwenyewe. Kwa mfano, ukiangalia fakta ya uzuri, huo uzuri wenyewe kila mmoja ana kizuri chake. Kizuri changu mimi si kizuri chako wewe. Inawezekana mwingine kigezo cha mwanamke mzuri ni mweupe, lakini mwingine kigezo cha mwanamke mzuri ni chokoleti, na mwingine mweusi. Kwa hiyo hapa uwanja huu ni uwanja mpana ambao kila mmoja anaangalia matakwa yake. Kuna mwingine anataka kuoa kabila fulani Na hapendi kuoa kabila fulani, sheria haijakataza. Kuna mwingine anaangalia ukoo gani wa kuoa, ukoo wa masharifu, ukoo wa wasomi, ukoo wa madaktari, sijui ukoo wa kina nani, ukoo wa kina nani. Kila mmoja ana cha kwake ambacho yeye mwenyewe anakipenda. Mwingine hataki shida, yeye ataka olewe na mwanamume mwenye mali ili akienda aende akaenjoy. Hataki aende akaolewe alafu awe anapata dhiki yani ya kupata yale mahitaji yake ya msingi ya kimaisha. Lakini mwingine anapenda watoto wengi, kwa hiyo anataka kuangalia, je, huyu mwanamke anataka kumuoa, je, kwao kizazi kipo? Lakini wakati mwingine family background nayo inachangia. Kwa mfano wewe mwanamume unataka watoto wengi, au mwanamke anatamani kuwa na watoto wengi, ndio tamaa, ndio kitu anachokipenda katika nafsi yake. Alafu mwanamke unayemuoa yeye mwenyewe kazaliwa peke yake, mama yake naye kazaliwa peke yake, baba yake wamezaliwa wawili tu. Ina maana ukiangalia tu ile familia yake, kizazi chake ni kidogo, ni kifupi. Kwa hapo tayari utakuwa umejidanganya nafsi yako, japo inawezekana yeye akawa exceptional, lakini mara nyingi uzazi nao, family background ina mchango katika hilo. Kwa hiyo katika swala hili la kuchagua nani awe mke au nani awe mume, basi tunapaswa kuzingatia kwanza dini, pili tabia, tatu umaharimu, lakini nne hapo sasa una uhuru wa kuangalia wewe mwenyewe kile unachokipenda kwa matakwa ya nafsi yako. Lakini napenda kuwahusia hususan vijana, tusitangulize matamanio ya nafsi katika swala la kuchagua mke au kuchagua mume. Vijana wengi wametumbukia kwenye kuchagua mke asiyekuwa sahihi au wanawake kwenye kuchagua mume asiyekuwa sahihi, kwa sababu ameacha kuangalia vigezo alivyoelekezwa na Allah na mtume wake. Badala yake ametazama matamanio ya nafsi yake. Amechagua mke kwa matamanio ya nafsi. Kweli mwanamke mzuri, lakini si mke. Kweli mwanamume mzuri, lakini si mume. Matokeo yake anakuja kuishi katika maisha ya ndoa kwa dhiki na tabu. Kwa sababu gani? Amekosea katika kuchagua. Nakumbuka marehemu mzee wangu alikuwa anapenda sana kuniambia kwamba si kila mwanamume ni mume na si kila mwanamke ni mke. Ina maana kwamba unapaswa kuwa makini sana katika kuangalia nani atakuja kuwa mumeo. Ukikosea katika hilo mwanangu, utajikuta unaishi katika maisha ya ndoa katika hali ya tabu na dhiki. Lakini pamoja na kwamba umeshasema bwana, mimi yule pale namuona ananifaa, tusisahau kufanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kufanya istikhara, kumtaka Mwenyezi Mungu ushauri. Lakini jambo la pili, kufanya istishara, kuzitafuta taarifa ama habari za huyu mtu kwa watu wa karibu wanaomjua.